Ni mkutano ulioitishwa na vinara wa NASA mapema Alhamisi hii kujaribu kuziba ufa kabla ya ukuta wa NASA kuporomoka. Saa chache baada ya mkutano huo wa faragha, maseneta hao wakiandamana na vinara watatu wa NASA walitangaza azimio la mkutano huo.
We have agreed that members of the Senate are going to go to a retreat within the next 14 days to discuss several outstanding issues regarding the operations in the Senate, how to deal with issues which have been contentious and to resolve them and report back to the summit within 2 weeks.
Mkutano huo ukitarajiwa kuzika tofauti baina ya maseneta wa NASA na Wetangula baada ya maseneta hao kumpokonya Wetangula wadhifa wake katika bunge la Seneti.
The issues of the leadership in the Senate is what was in contention, and we've agreed that the senators will discuss that issue and resolve it, after which then communication is going to be made to the Speaker, the status of the leadership of NASA in the Senate.
We are all together and we have restated the unity of NASA. If at our level we take that position, I'm sure our respective members of parliament and MCAs stand appropriately guided.
Aidha, maseneta wa NASA walikubaliana kwa kauli moja kuhusiana na mkataba wa amani baina ya Rais Uhuru Kenyatta na kigogo wa NASA Raila Odinga. Huku mkutano wa leo ukikosa kuzaa matunda, kinachosalia sasa ni mkutano wa maseneta wa NASA utakaofanyika chini ya siku 14 kujadili iwapo Wetangula atarejeshewa wadhifa wake. Stephen Letoo, Citizen Nipashe, Nairobi.